Wakati ule upepo huu wa vyama vingi ulikuwa unavuma. Busara ikaongoza viongozi wetu, wakati rais alikuwa Mzee Mwinyi, kwamba hebu na sisi tujitafakari, tusingoje tukaja tukasombwa na upepo huu. Ikaundwa tume ya Jaji Francis Nyalali kupata maoni ya watu. Je, tuendelee na mfumo wa chama kimoja au tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi? Matokeo ya maoni ya tume ile ni kwamba 80% walikuwa wanataka tubaki kwenye mfumo wa chama kimoja. 20% walitaka tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi. Nikaletwa matokeo yale kwenye chama cha kwenye halmashauri kuu ya taifa. Mimi mjumbe, nimekuwepo muda mrefu kidogo, si haba. Mjadala ulikuwa mkali kweli kweli. Wako waliosema maadamu 80 wanasema tubaki kwenye mfumo wa chama kimoja, tubaki na wengi, wengi wape. Lakini mjadala ule hatimaye ukawa tuwasikilize wachache. Lakini nao ulikuwa ni uamuzi wa kimkakati kwamba kama mwaka 1992 80% ya Watanzania wanaona kwamba tubaki na chama kimoja na 20% wanasema tuende kwenye vyama vingi, huu ndio wakati mwafaka kwa sisi kuingia kwenye vyama vingi, kwa sababu 80% ya Watanzania wana imani na Chama cha Mapinduzi. Mnaielewa falsafa yake hapo? Msingojee mpaka ifikie mahali ambapo 20% wanasema tubaki na vyama vingi, 80% wanasema tubaki na chama kimoja, 20 wanasema tubaki na chama kimoja, 80% wanasema tubaki na vyama vingi. Mkiamua wakati huo, manake mnakwenda kuondoka. Chama chetu hiki, ndio maana siku moja nikasema pale kwamba chama chetu kikubwa kina maarifa mengi, lakini nguvu kubwa ya CCM ni uhuru wa mawazo, ni uhuru wa majadiliano ya wazi kwenye vikao. Mkilipoteza hilo, chama kitapata matatizo. Na sifa kubwa ya Mwalimu ni hiyo. Mwalimu unajua ni big brain. Yaani yule mwalimu mmoja yule ni kama sisi pale wajumbe 300. Hii ndio sifa yake, maana sisemi ya uongo. Lakini alikuwa msikivu. Mnakaa kwenye vikao pale mnasema, na alikuwa hafanyi interruption, hamkatizi mtu kusema. Mtasema, utasema halina maana, halina, mtasema wote. Akiridhika kwamba sasa mmemaliza, kuna mtu ana lolote? Hana, anafanya muhtasari sasa, anafanya summary Ile summary yake ndio inayowaleteni kwenye uamuzi. Na yale mliosema ya kipuuzi, hata mwenyewe unasema kumbe nilikuwa mjinga, hapa nilikuwa na maarifa. Kwamba ule mjadala ni mjadala, haikuja pale jambo ambalo limeletwa sasa hivi kosa jamani tuamue hivi. Na hakuwa na kinyongo na mtu ambaye ana mawazo tofauti na yeye. Kabisa, yani yule mzee moyo wake ulikuwa safi sana. He had a big heart. Na kwenye vikao vinakuwa vikali. Na kwa wakati mmoja wakati wa uhujumu uchumi, kana wakati wale tunakutana hapa Karimjee hapa. Sasa imekuja agenda ile ya hujumu uchumi. Watu wakali. Nakumbuka andani kwa mzee Mtandika akamwambia hivi, mwalimu, hivi wewe huwezi kuchukua likizo kidogo ukakaa mwezi mmoja miwili hivi ukamwachia huyu Sokoine huyu afanye hii kazi? Lakini mwalimu anacheka tu. Maana haya ni maelezo ya wajumbe wale kuonyesha kwamba kwenye jambo lile la uhujumu uchumi halisimamii vizuri. Pengine angemwachia Sokoine angeliendesha msobe msobe kama watu wanavyotaka. Mwalimu akawa anaeleza kwamba alipokwenda pale siku moja alikwenda Dar es Salaam, kaita wazee wa Dar es Salaam, akazungumza nao, akamtetea Barongo pale, Edward Barongo alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro nadhani. Anasema aliporudi Ikulu, anasema bwana, wale watu wa Dar es Salaam nawajua, ninaposema jambo wananiamini, naona zile sura zao, lakini mimi leo nimezungumza na watu walikuwa hawaniamini nilikuwa nayasema kuhusu nadhani kwa Yusuf Barongo na mambo mengi. Nikauliza wasaidizi wangu wakaniambia, mzee, lakini habari nyingine hizi hapa hizi. Sema mmeniacha mimi nimesema kule, sasa nimerudi hapa ndio mnaniambia habari yenyewe ndio hii. Basi wazee wale wakadakia pale, tunataka kumjua huyo msaidizi wako aliye kushauri vibaya. Mwalimu akasema hivi, msaidizi wangu mnamtakia nini? Wasaidizi wangu kazi yao ni kushauri mie. Sasa kama mimi nilishauriwa nikakubali, shughulikeni na mie. Mnaielewa hekima yake kwamba wewe rais ukishashauriwa na ushauri ule ukishaukubali, halafu ukaenda vibaya, huwezi kurudi unasema lakini unajua Butiku ndio alinishauri hivi. Kama ulishauriwa ukakubali, lazima uusimamie, na kama kuna lawama unabeba mwenyewe, sio yule aliyekushauri. Anavyosema Mwalimu was exceptional. Unajua Mwalimu was exceptional kwamba yani ni mtu wa aina yake. Lakini ninachosema, turudi hapa, maana huko nako nimechepuka sana. Chepuka kwa maneno haya, sio? Maana siku hizi kuchepuka kuna maana huko mtaani. Lakini tusema hiyo ndio historia iliyotufikisha hapa tulipo. Sasa mwaka 92 baada ya uamuzi ule kwamba tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, ile ndio dokeza tulivyofikia uamuzi ule.
Lakini pia katika mazungumzo yale nadhani alikuwa ndugu Butiku, na kumbukumbu zangu zote, Butiku alitoa ushauri akasema, lakini sisi 80 tuko hapa ndani hapa, lakini wenzetu wa 20 wako nje. Wale 20 huko nje kazi yao ni kupiga madebe ngele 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 ngele. Hivi sisi 80 tutakuwa tunasikilizana humu ndani? Basi nadhani busara hizo zote kwa ujumla wake tukasema tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi. Lakini la kimkakati ni lile kwamba ulikuwa ndio wakati mwafaka wa kuamua.